Kama kule kwetu Western huwa na mchezo ya miereka ya watu kulimana miereka. Ikisha kuisha, saa ingine ulikuwa unalimana na ndugu yako ama cousin yako, mnarudi mnakaa chini, mnakula pamoja, mnasahau hiyo maneno. Tolerance is the key. Kwa hivyo ningeliwasihi Wakenya vile tulivyomshauri, na pia Raila Amolo Odinga akakubali ushauri wetu na wengine waliomshauri kuliko mimi, ya kwamba ni lazima tufuate njia ya kotini. Wacha tungojee matokeo ya kotini. Naye William Samoei Ruto akasema matokeo ya kotini nitayakubali. Hawa wawili wakisha kuyakubali, sisi ni nani? Sisi pia tutaikubali. Tuachie kotini, watu waendelee na kazi zao kama kawaida, na yatakayotoka kwa kotini sisi pia tutayafuata. Kabla ya hiyo, tukipa amani. Amani ni kitu ya maana. Wale wanaosema mambo ya vita wangeliuliza wale waliokuwako zamani katika enzi zile tulipokuwa tunatafuta uhuru. Yule tutakayeambiwa sasa ni huyu, tutasema hewana aliyechukua kama kule kwetu zamani. Sasa niliona rika za Kubai, watu wengine wako hapa, vile Kubai amepotea namna hii, kama ni Wabaluhya wangelishakuwa wamesonga karibu na mama Martha. Anasema mimi ndio nilikuwa na Kubai kwa skuli, taki kumlinda hata mambo ingine ama wazee watoto, kale ka kitu Kubai aliwacha kwa nyumba afanye nini? Yeye apate nafasi ya kula kwa ajili ni rika yake. So mimi nataka kuambia, na wewe ukipata mama amemkubali ameingia kwa nyumba, huyo ndio baba yako. Usiulize mama haka kamzee kanaingia kwa hii nyumba kametoka wapi. Wewe nyamaza, ujue haka kamzee sasa ndio ba. Kwa hivyo ile atakayechukua baada ya hii mambo yote, tuambie huyu ndio president, we will accept him for the sake of our peace. Si namna hivyo, na Kenya itaendelea.